Hiyo ni aje, ni vipi? Kama ndo mara ya kwanza basi unatembelea chaneli yetu hii ya Malecom, usisahau kubofya alama nyekundu hiyo ambayo imeandikwa subscribe na kisha bofya alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kila tunapoziweka. Habari bora, habari za uhakika, habari zile ambazo unapenda kuziona. Ni ndoto ya muda mrefu sana ambapo wadau wengi wa soka wamekuwa wakitamani kuona Watanzania tunawakilishwa vyema katika nyanja ya soka kimataifa. Na imekuwa hivyo baada ya Mbwana Samatta kuwakilisha vyema taifa hili. Lakini habari njema ni kwamba Mtanzania kijana kinda huyu Kelvin John aka Mbappe ameendelea kukiwasha kunako klabu yake ya KRC Genk, ambapo mechi ya pili sasa wanacheza na ikumbuke kwamba mechi ya kwanza walishinda goli 8 na akaitupia goli 1, lakini juu jana wamecheza pia mechi ya kirafiki kwake ikiwa ni mechi ya pili, na pia timu yake imeshinda goli 5-2 na yeye akitupia goli 1. Na ikumbuke tu kwamba mechi hiyo ilikuwa ni kati ya KRC Genk pamoja na MVV Maastricht kutoka nchini Uholanzi. Ilikuwa ni mechi ya kirafiki na Kelvin John aliingia dakika ya 60 akipishwa na John Paintsil. Lakini ilimchukua dakika 6 tu Kelvin John kunako dakika 66 basi akapachika goli safi kabisa, na likiwa ni goli la 4 kwa klabu yake hiyo ya KRC Genk, ambako baadaye baada ya mechi kuisha basi klabu yake iliibuka na ushindi wa goli 5-2. Lakini tunaona kwamba Kelvin John sasa amekuwa akiendelea kufunga kama kawaida yake. Tunajua kabisa kwamba kipindi yuko kwenye timu ya vijana ilikuwa yeye ni mwendo wa kufunga tu kila mechi, lakini saa hizi ni mechi ya pili yupo na KRC Genk na anafunga katika hizi ni mechi za majaribio, I mean mechi za pre-season kujiandaa na msimu ujao wa ligi. Hivyo kama wewe kweli unamwombea mazuri wa kijana huyu Kelvin John Mbappe, basi dondosha maoni yako hapo kwenye comment section na utuambie nini ambacho unakiona kwa kinda huyu wa Kitanzania ambaye anakipiga kunako klabu ya KRC Genk. Na tunajua kabisa kwamba ameingia KRC Genk, huu ndo msimu wake wa kwanza anakwenda kuuanza akiwa timu ya wakubwa ya KRC Genk. Hivyo tumuombee kijana huyu aendelee kuipeperusha vyema bendera ya Tanzania, kwani akifanya vyema yeye basi anafungua milango ya Watanzania wengine kwenda kucheza kunako vilabu vikubwa barani Ulaya, kwani kama ambavyo alifanya Mbwana Samatta, amemfungulia milango Kelvin John kwenda kucheza kunako klabu ya KRC Genk. Na tunaona kabisa kwamba Kelvin John almaarufu kama Mbappe, basi yeye amekuwa ni mtu ambaye anatembelea nyota ya Mbwana Samatta, kwani yeye anamtumia Mbwana Samatta kama role model. Hivyo anaendelea kupambana na kuhakikisha kwamba anapata mafanikio makubwa makubwa na kutimiza ndoto zake kwenye medani ya soka. Na nikusihi tu kama ndo mara ya kwanza unatembelea channel yetu ya Malecom, basi bofya kitufe chekundu ambacho kimeandikwa subscribe na kisha bofya alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata video zetu kila tunapoziweka. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.